Mtazamaji, taarifa ifuatayo inasema kwamba Wakenya wameombwa kuunga mkono juhudi zinazotolewa na afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji siku chache baada ya mawakili na viongozi baadhi wa kiserikali kumkashifu ama kuikashifu afisi yake. Haya yanajiri wiki chache baada ya familia ya mfanyabiashara Tob Cohen kuwakilisha ombi la kutaka kumbandua afisini. Ridhwani Juma na taarifa hiyo.
Akiongea na wanahabari kutoka kaunti ya Mombasa, mwenyekiti wa muungano wa mashirika ya utetezi wa haki Pwani, Simon Kazungu, ametaja kughadhabishwa na matamshi yanayoelekezwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji.
Sisi kama mashirika ya mashinani tumeghadhabishwa sana na matamshi ambayo yametokea katika sehemu za serikali kama ile legal fraternity na sekta zingine za serikali kwamba wanaponda ama wanadhalilisha ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka pamoja na Noordin Haji mwenyewe pamoja na ofisi yake. Sisi kama mashirika ya kijamii tunasema kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inafanya kazi kama inavyotakikana, na huu ndio wakati ambao Wakenya tumepata kuona kwamba kuna kesi nyingi za jinai ambazo zimeweza kufikishwa mahakamani.
Kazungu ametaka idara zote ziungane kutoa huduma ipasavyo ili kuhakikisha haki inapatikana kwa kila Mkenya na sio kusukuma lawama kwa afisi ya Noordin Haji.
Kila mshikadau katika sekta ya criminal justice aweze kuchukua jukumu, wawache ku blame games, wahakikishe kwamba justice imekuwa served to the poor, marginalized and vulnerable community.
Aidha, wamemtaka mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti kuheshimu utendakazi wa afisi hiyo, hususan kipindi hiki ambacho taifa linakaribia uchaguzi mkuu.
We are here to remind Mr. Kinoti that this is not the right time to bring such utterances, because we know that we are facing electioneering period, and such utterances can weaken the body or the independent body of Director of Criminal Investigation, Mr. Noordin. We have seen before DPP. We have seen before Mr. Noordin came in, hakuna kesi zilikuwa naendelea, tulikuwa naona big fishes wanashikwa lakini wanatolewa without anything. But during the time of the Noordin, we have seen so many cases, so many people being prosecuted, mpaka wale yenye tulikuwa tunafikiria kwamba hawezi kamatwa, lakini tumeona wanakamatwa.
Mawakili wanaowakilisha kesi mbalimbali za jinai wameombwa kuhakikisha faili wanazopeleka zimebeba ushahidi wa kutosha.
Tumeona kwamba ni specific people, pengine naweza sema ni attorneys, wale lawyers, criminal lawyers, wanajaribu kufanya shortcut ama wanajaribu kupeleka kesi yao ama wanawahadaa clients wao kuwaambia ukweli.
Kwa hivyo kitu ningependa kwa nini hiyo kwa si hawa mawakili ambao ni wengine ni kama mawakili feki, mawakili bandia ambao wao kesi zao ama majukumu yao yamewashinda, lakini wanataka kuingilia majukumu ya ODPP. Wafuatilize katiba inasema nini, kazi ya ODPP kazi yake ni nini. Usipeleke majukumu ambayo hayamhusu. Kama wewe mambo yako yamekushinda ya kikazi yako kama wakili, basi jiangalie kwanza wao. Maana pia ukiangalia wao mawakili wawili huyo hao ambao wanasukuma hili jambo, wao wenyewe pana madoadoa, wako na madosari kibao sana.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhwani Juma.